Hadi moyo na maini yanasisimka.
Love gani umemwonyesha?
Yaani Dube licha ya kwamba anakosa goli lakini watu wanamtia moyo. Na kama wataendeleza hivi wananchi, I believe one day Dube atakuja kuwa shujaa wa Yanga. Kabisa, anaonyesha kiwango kizuri sana.
Wengine wanasema ana hadhi ya kuchezea hii club.
Ina depend, unajua kila mmoja ana haki ya kutoa maoni yake. Lakini Dube, unajua watu wamekariri forward lazima ufunge. Dube anashambulia box. Yaani Dube ile zono ya sita pale anaishambulia vizuri. Dube anaweza asifunge, ushaelewa, lakini akakaa na mabeki wawili wengine wakafunga kama ulivyoona. Dube anashambulia box, lakini pia Dube ni mchezaji ambaye hakuna kocha Yanga anakuja anamweka benchi. Ina maana Dube kwenye mazoezi anaonyesha kiwango bora sana, na makocha wengi wanataka forward wa aina ile. So forward unastiki sehemu moja, unastiki sehemu moja. Mpira wa hivyo ushabadilika. Anaweza asifunge yeye, lakini akawa na mchango kwenye timu.
Basi abadilishwe namba.
Acheze namba ngapi?
Maanake kama namba yake kazi yake ni kufunga.
Namba 9 ni mfungaji, lakini sasa ina depend na mfumo wa kocha. Namba 9 uzokaa, kuna timu zingine wanacheza mawinga na kwa 9, 9 kivuli. Dube ni second striker. Yanga wanamchezesha kama first striker. Toka alikotoka wacheza na maforward wawili. Yeye anatokea pembeni, Yanga anatokea katikati. Kwa hiyo nadhani kadri huyu kocha alivyokuja ataendelea kumbadilisha Prince Dube na atakuwa yule ambaye watu wanaotamani kumuona. Leo Dube amecheza vizuri sana.
Unadhani ni wazi ukiangalia kwamba Yanga msimu huu kuna kitu kama kimepungua, watu wanatarajia magoli mengi lakini hayaonekani kivi.
Magoli yamepungua. Yanga msimu mwaka jana timu kama hizi Mtibwa ilikuwa 7-8. Lakini bado ligi ndio inaanza. Kadri ligi itakavyozidi kusonga mbele watu watayaona. Dube yule majini anamkata miguu.
Ah bwana.
Mimi nakwambia Dube akikaribia goli kuna jini linamfyeka miguu. Dube karogwa, mwanangu nisikilize, narudia tena. Yanga wamtafutie mganga mapema. Mimi nishawapa hii kodi mapema. Dube yule karogwa. Dube akikaribia goli kuna jini linamkata miguu anaanguka. Wewe uone.
Sawa, tuangalie sasa the way Yanga wamefanya rotation leo hii. Ni wazi wana prove kwamba wana kikosi kipana.
Yeah, of course, kwa sababu ligi imerudi tena, mechi zimefuatana. Kwa lazima ufanye rotation ya wachezaji ili angalau kutunza energy ya timu. Blaza, ukisema unapanga hiyo first 11 kila mechi kila mechi, kuna mechi zingine utanasa, kuna mechi zingine zitahitaji wachezaji wenye quality kubwa zaidi. Na kama ukiwa unacheza kila mechi inakuwaje? Kila mechi Pacome, kila mechi Pacome. Unaleo kapumzishwa, timu imepata goli 2, fresh alama 3, maisha yameendelea.
Lakini Yanga bila Pacome ni kama vile flow.
Ina flow vizuri tu, sio panda goli 2. Sema watu ile ladha ya Pacome. Ile ladha ya Pacome ni ngumu kuipata kwa mchezaji mwingine Tanzania. Tukubaliane, quality ya Pacome ni Pacome. Pacome atabaki kuwa Pacome. Na uwepo wake uwanjani unaongeza kitu. Na kama kitu kinaongezeka akiwepo, hata akitoka kinapungua.
Man of the match Mohamed Hussein amedeserve.
Shabalala ameniuma sana. Yaani katika mchezaji ambaye ameondoka Simba, moyo wangu bado unauma ni Shabalala. Shabalala sio man of the match. Alipaswa kuwa man of the league.
Ah bwana.
Shabalala anafanya kazi ngumu. Shabalala anazuia na anashambulia. Amekuwa chanzo cha mashambulizi. Leo Shabalala ndio mchezaji aliyecheza vizuri. Na mimi nimeogopa mchezaji beki anacheza vizuri, kuna viungo, kuna mawinga, kuna maforward. Ina maana beki ameonyesha kiwango gani? Ina maana Shabalala bado anaendelea kuongezeka kiwango hadi siku zinavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo I believe kwa makocha waliokucha Shabalala uza kushangaa mwisho wa ligi MVP.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana tajiri.